Got it.
Got it, got it, got it, buddy. So niko na wanangu hapa bana, leo tutapiga 1 2, au sio?
Got it. Mm.
Bana leo bana, mimi kama vipi ninakaa nikajiuliza, nikajiambia, nikajiita meeting, nikasema acha niwe na washikaji zangu hapa.
Naam,
Unajua kuzaliwa mwanamume ni changamoto yenyewe itself. Sawa, kuzaliwa mwanamume yenyewe yaani hiyo tayari ni shughuli.
Kuzaliwa mwanamume ni uume tosha.
Kabla hujapata shughuli hiyo, kuzaliwa mwanamume tayari ni shughuli. So mi bana, tuko na wanangu hapa, tutadiscuss, tutaongea vitu tofauti tofauti kuhusu changamoto ama mambo ambayo tunapitia ukizaliwa mwanamume, sana sana pande za kwetu East Zoo kule pwani ama Kenya yote kwa ujumla, kwa sababu mwanamume mahali popote pale alipozaliwa, bora mwanamume mwanamume, au sio? So kuna vijimambo mambo wanaume ambao tunapitia.
au sio?
Nimeona hii yani leo tuizungumzie, tujizungumzie sisi wenyewe, au mwasemaje zangu, ndugu zanguni?
Dadi dadi.
Ndugu zanguni, mwasemaje ndugu zanguni bana?
Ah, sa
Hebu mimi nataka mniambie mwanzo changamoto zenu kama wanaume, sawa? Kama wanaume, yani wewe unajiona kwamba kuna changamoto gani ambayo ya kwanza kabisa unaipata kama mwanamume? Kila mtu anataka aniambie.
changamoto kama mwanamume yani tokea udogoni ama vipi, ama zile za mtaani, zile za kuhasu.
Si bora mwanamume, si mwanaume anzaliwa tangu mdogo? Kwani ulikuwa kwa mdogo ulikuwa si mwanamume?
Si lazima useme mwanamume, wewe sema tu changamoto za maisha.
Ah, za wanaume. Maanake unajua
Ah, mimi
Ah,
mwanamke na mwanamke ni tofauti.
nakumbuka mimi
ona changamoto kama mwanamume ni status. Ushaona?
Eh.
Status. Unajua status bana kuipata ni si kitu, yani kitu rahisi.
rahisi kweli kweli,
Ushaona? Status yani mtu akikupa status nahitaji ukipata ile status ni achievement kubwa sana. Sasa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa
yani
Status as in, unajua status ya kikazi ama status okay, wewe ni mwanamume sasa.
wanaume sote. Unajua angalia status ya kutambulika kama mwanamume katika watu yani. Ushaona? Unajua kuna mwanamume, kuna tofauti ya mwanamume na mvulana. Ushaona?
Mm.
Mwanamume yani haijalishi kulingana na umri wala nini, ushaona?
eh,
Mwanamume ni mtu ambaye yani kufikiria, anafikiria yani vitu ambavyo ni logic, anafikiria mambo ambayo yani ni mtu ambaye yuko katika njia yake tu ya kufikiria, ku make the right decision, ku learn wrong mistake, yani
Sio zuzu ama nini? Maanake ama mazuzu sio wanaume.
yani mwana
waweza kuwa zuzu kweli, lakini ukaeleweshwa, ukaelimishwa na ukaelimika. Alafu kuna ule mvulana, wewe hata kama una miaka 50, lakini yani tabia zako watu wanajichanganya nayo,
yani
Weza kuwa na miaka 50 alafu bado ukawa mvulana.
vitu vyako unavyofanya. Kwani mvulana na mwanamume wataje unakuwa measured vipi? Kwa sababu
Ah, mvulana mimi najua ni mtoto mdogo, yaani mwanamume lakini mdogo. Mimi nazungumzia wanaume.
ukishasema mtoto mdogo ni mtoto bwana, mvulana ni mtu yoyote mwenye tabia za ujana, huo ndo mvulana bwana. Na mwanamume ni mtu yoyote mwenye ukiwa na tabia za ujana ujana, yani mvulana bwana.
Na mtoto
Wewe una miaka 50 lakini bado akana mtoto wa miaka 20, wewe miaka 50.
eh. Sasa haibadilishi status hiyo, wewe ni mzee tu. Mm.
Status bana ni kitu, status inakuwa bana. Status inakuwa yani venye una behave, yani jinsi watu unaojichanganya nao, IQ yako, yani uongee ile linalotoka kwenye mdomo wako, yani mtu fulani ameongea, yani ukiongea watu wanakaa wanasikiliza.
Mm. Mm. Sasa huo ndo wanaume ama ndo mvulana?
Sasa hao ndo wanaume, ndo wanaume sasa.
Wanaume. Eh.
Ndo status. Alafu sasa kuna ule una miaka 50 lakini kazi yangu jichekea chekea tu katumbiri, yani mara ukipata mtu anakwenda akaa sijui na watoto wa miaka 15. Sasa wale huwezi kuita wanaume bana, wale
eh, sawa
Si wajichanganya na
wavulana wana uvulana
sawa
community.
wana ah ah
sawa sawa. Leo ilikuwa sijaelewa mwanamume na mvulana tofauti yake, lakini bwana Zuberi hapo
Eh.
IQ bwana.
yatupigia haya.
Utapata mtu wa miaka 18 lakini akikaa ile IQ yake ndo nitakupa mfano, ushaona, nitakupa mfano katika watu tunaoishi nao,
Sasa changamoto ya mwanamume sasa sisi eh,
Mm.
mfano kama yule Hassan Gago, yule MCA Hassan Gago ukimpa masikio aongee, ushaona yule jamaa ukimpa masikio aongee, yani hawezi cheza na
Mm. Mm.
mheshimiwa
sekunde zako mheshimiwa, yani yule jamaa yani Mungu amempa kipaji cha kuongea yani
Haizi cheza na wakati wako. Eh.
tokea kitambo.
hawezi cheza na masikio. Ushaona pale. Sasa vitu kama vile ni kijana mdogo aliaminisha watu wazima wakaamini kwamba huyu kweli yani huyu mwanamume tuweza mpatia magogoni wala akatembea nayo.
Eh. Mm.
Alafu angalia,
Ushaona, lakini sasa kuna watu kwa mzidi umri, lakini yeye akawachapa kwenye cha zile aitaje
ajua ajua mheshimiwa Gago, kuna watu wamjua sahihi wakati wa nini wa hii mambo ya siasa nini, lakini yule jamaa tulikuwa naye, shaelewa, shakaa naye tulivyokuwa wadogo, shamsikia anapoongea, yani anaongea kiutu uzima, stori zake ziko tofauti na washikaji
Kabisa. Mtalete.
Mm.
wengine. So uketi naye pia naye lazima umsharp.
Mm.
Kuna maneno stori zingine akiongea kama wewe si ushikanishi za kupita.
Mm.
Kwa hivyo nishakuelewa.
Yaani
Belief ziko kwamba mwanamume amedesigniwa yani kupiga hustling sana. Yaani hiyo ndio belief ya wanaume. Unapata kuna
hiyo ni side
Sawa.
wanaume kuanzia ni wadogo.
nyingine. Ushaona? Si ati ni believing, ushaona, ni kitu ambacho kiko, si believing, ni kitu ambacho kipo cha must.
Mm. Mm. Mm.
Ushaona, kwa sababu mwanamume wewe mwenyewe una kama sisi, yani mfano ile ukishamaliza form 4 tu wataataa, yani sasa hujui maisha, alafu ukiangalia labda hapo sasa undunda hujapita mwanangu, yani hujui sasa
Mm. Mm. Zahma la ajabu. Unajua mimi nataka
huelewi chochote. Kwa sababu gani? Yani kuna maisha unahitaji kuishi, wewe unajiona kama mzigo.
hivi mzazi akizaa mtoto wake wa kiume, kitu chake cha kwanza kabisa kwenye akili huwa chaja kitu gani?
Sasa akizaa mtoto wake wa kiume,
Mm.
wewe una kitu kwanza kinachokuja kwenye akili ni kitu gani?
Ah, nakuuliza wewe. Mimi nakuuliza wewe, niuliza.
Ah, ah,
Unajua kuna wazazi aina mbili, kuna mwanamke na mwanamke. Sawa.
ngoja ngoja, kitu cha kwanza kinachokuja huwa ni security.
Kwamba familia yetu sasa iko
Na pia
Yaani kimtazamo wangu mnaona kama ni security.
protected.
najua ukizaa mtoto wa kiume, kitu cha kwanza kama mzazi unaona kuwa huyu ni kijana ambaye atakuja kunisaidia mbeleni, na kitu kingine unaona kuwa huyu nimezaa jembe ambalo litakuja kunisaidia katika uzee wangu.
Mm. Mm.
Si kama vile ukizaa mtoto wa kike hatusemi vile Uswahili wetu ulivyotawala, ona huwa ataolewa aende, ndio maisha yetu yalivyokuwa huko pwani.
Mm. Ende zake.
Lakini sasa ukizaa mtoto wa kiume afikirie du, huyu nitamsomesha mpaka university inshallah atakuja kunisaidia.
Mm.
Yaani kuna IQ kama hiyo, na kuna wengine anazaa tu, bora tu azae, bora tu
Mtoto injinia.
Alafu
Alafu pale mtoto
tuweke nalo.
kuna jambo tusubiri.
Zuberi sasa.
Sasa mimi nataka muulize swali. Mimi nataka muulize.
Eh, eh.
Hivi ni sawa mzazi yani kujitengezea mazingira ya kuzaa mtoto akifikiria kwamba huyu mtoto namzaa ili mbeleni aje anisaidie?
Mm.
Ni sawa hivyo? Ama usawa ni mzazi ngoja kwanza, ngoja kabla sijafika kiwewe, ngoja kwanza, acha nitengeneze swali.
Kimimi naona
Ushaona? Je, ni sawa mzazi kuishi maisha yake sahihi, kujitengezea maisha yake ya baadaye, au ni sawa mzazi kuzaa mtoto alafu aamini mtoto atakuja msaidia baadaye, au azae mtoto amtengezee mtoto mazingira ambayo yatakuja msaidia mtoto baadaye? Kivipi ndo usawa?
Vyote vina usawa.
Eh,
Ah, vyote vina usawa kimimi. Unajua sisi twaishi na matumaini kwamba tunaweza tukagonga miaka 60, 70, hata 100 labda kwa mfano.
Mm,
Unajua ukifika ule umri ule mtu huwa yani wewe wakalia tuseme deposit.
inshallah.
Anytime wewe anytime yani wewe huna chako sana.
Unaweza go.
Sasa ukiwa na matumaini ya kuwa huyu mtoto nikisha beat ndio mtu ambaye yuweza akanipa mpaka, sidhani kama kuna makosa.
Mm.
Na at the same time
mimi naona endelea, endelea kabla hujamaliza, endelea, endelea.
na at the same time pia utakuwa na ile hope ya kuwa mtoto wangu mimi nitakaje awe labda mtoto ama kijana tuseme, kwa sababu kuzungumzia kijana, aje awe kijana yani tegemezi katika familia na katika jamii pengine ikiwezekana pia. So lazima uwe na familia.
Katika familia yake, familia yako.
Familia sasa, familia si ndo mimi mzazi sasa, na labda
Ah, ah, wewe mzazi una familia yako, lakini kijana akishaoa ama mtoto wa kike akishaolewa, yule naye anaenda anzisha familia yake.
Sawa basi. Sawa basi, ngoja niweke hivi, yule kijana aje aniangalie mimi na familia yake yeye. Acha tuseme hivyo, si mimi ni mzazi wake.
Kwa nini sahihi?
Mimi kishabidi, kwa sababu mimi nimemwangalia akiwa kijana, akiwa mtoto, kuanzia ni mdogo mpaka
Ngoja, kwa nini sikia
eh.
yako, lakini mtoto kukuangalia wewe si responsibility yake,
Is a choice.
it's a choice.
Sasa, lakini yategemea sasa kama okay sawa, mtoto si responsibility yake kuniangalia, lakini sasa kama nimebiti ndio inaathirika.
Unajua ngoja, sikia, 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 angalia,
Lakini naona Zuberi, is a choice kivipi?
lakini angalia kwa sasa hii, ngoja,
Angalia, utaweza kusema is a choice kivipi? Yani kidunia dunia is a choice, lakini kidini ni kuwa unamtengezea mtoto wako mazingira ambayo wewe ukiwa mzee atakuja Kukusaidia na kukustiri.
Kukuangalia at least naye akuangalie kwa sababu wewe ulimwangalia akiwa mdogo.
Ndio, lakini
What if naye basi useme basi na mimi bana chukua time yako. Mimi kwa mzee usinichukue.
lakini sana sana sana
Kwa mfano mdogo uona kama ona Wahindi ambao wasafiri safiri kuja huku wa sijui wa Bangali sijui Wahindi. Wale huwa wafanya kazi kwa wazazi wao. Yaani mimi nafanya kazi nipate pesa nimtumie buda, pesa zangu namtumia mzee, sawa, yeye ndo atapanga vile atakavyopanga nini na nini. Alafu na mimi nikija nikizaa natarajia mtoto wangu naye afanye the same. Sio ati mimi niwapangie watoto wangu. A a, ni mtoto ana matumaini ya kuwa mtoto wake atakuja kumsaidia. Sasa yeye akishafika mtu mzima ile nini na nini, you are a good time, mtoto yampa hela. Au Wahindi sijui
na pia angalia
Sasa yule dereva wenu ambaye miaka 60 yule ambaye ni dereva wenu, yeye pesa anazopata mtumia buda pia.
wana kama budake yuko hai, of course, kama budake atakuwa bado ni mzima, of course.
Sasa
Though kuna wale ambao
na pia
angalia,
kidogo
angalia Zuberi, ajua vipi? Mimi naona sisi tunatakana ati sisi wazazi watakana mfikirie mtoto wake. Kwa sababu gani? Watu wengi wanasema mimi nataka mtoto wangu awe na maisha mazuri, si kama yale niliyopitia mimi. Kupitia wewe vipi? Yamaanisha back before wazazi wako, wazazi wa huyu mtu hakuwa na uwezo wa kukuweka kwenye mazingira mazuri. Kama ukisikia watu wengi successful nasema, ah, mimi nilipitia hivi na hivi, kwa tulala chini kama kina Diamond, mamangu kwa sijui nilichukua cheni, sasa hii mimi natengeneza maisha mazuri, watoto wangu sitaki wajepata maisha kama hayo.
Eh,
Sasa imekuwa kama mfumo wa maisha, lakini all in all lazima mi naonelea wewe unaishi na pia unamtengenezea mtoto wako maisha yasiyo mazuri wala sio mabaya, ya
So umeona sasa? Mm,
Sasa
maisha ya katikati, lakini pia wewe unatakana uishi wakati wako. Hiyo ndio naona itakuwa vizuri kuliko sasa mimi natengenezea mtoto wangu mbele hujui.
wajua kuna angalia, kuna hivi washasikia, unapoishi, unapotafuta maisha usisahau kuishi. Hilo ni la kwanza.
Ndio,
Na sasa katika ile kutafuta maisha, kutafutia watoto maisha, lakini wewe usisahau kuishi wewe mwenyewe.
ndio.
Ushaona? Wewe ulipo sahihi, hapo ujipange pia wewe kwa maisha yako ya baadaye, lakini usije bebesha shida zako ukampatia mtu jukumu, kwa sababu sasa hivi una uwezo wa kufikiria baadaye yako.
Mm. Kwamba mtoto nasema mtoto atasaidia, lakini sasa kama nimeinvest, unajua kuna wazazi wana invest kwa watoto wao.
Sasa mwana Baoni.
Ona saizi, ngoja sahii wazazi wako wana invest kwa sababu hata mifano iko, kuna mabuda utapata mtu amekuja retire sasa, yani ana noma na mtoto wake, buda amempangia mtoto wake maisha, wataje ye mwenyewe na maisha yake anaendelea fresh. Kuzaliwa maskini si kosa, lakini ni upumbavu kufa maskini. Shora, utazaliwa maskini haina noma bana, ni maskini eh.
Eh.
Lakini yule alipo mikono miwili, huyu alipo mikono metaje miguu miwili, akili vile vile.
Mm.
Sasa tunatofautiana katika kutafuta maisha.
Sasa hapo jaribu kusema umsaidie alikusaidia. Tuseme kwamba kwa mfano mzee yeye good time amekusaidia nini na nini, na wewe ukiwa mkubwa umsaidie, ama kwa sababu yeye alifanya maisha yake na wewe ufanye maisha yako.
Ah, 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 unajua mi nasema hivi, wewe unapoishi sahii ushanipata, Unapotafuta maisha usisahau kuishi.
Mm. Mm.
Ishi maisha yako vizuri, lakini jitengezee baadaye yako pia wewe mzazi, lakini sijafika kwenye uzee wako uanze kusumbua watu na simu wao uko zako taje
Mm. Mm. Ndio. Sasa baadaye yangu ndio ajabu.
Okay, jamaa.
eh.
Baadaye yangu mimi
Sasa changamoto zinakuja wapi hapo?
ngoja kidogo mmalize.
Changamoto
Subiri kidogo mmalize somo. Baadaye yangu mimi naitengeneza kwa mtoto wangu, kwamba nampa mtoto wangu elimu bora, nampeleka mtoto wangu shule asome, namhasilia apate kazi. Sasa hiyo ndo baadaye yangu naitengeneza.
Sasa na zile plani zako za biashara, kwa wewe unataka kuanzisha biashara hii, kwa maana kila mtu atamani awe mwanabiashara, awe na plani ya biashara.
Biashara za buma, biashara za buma, lakini kichwa cha mtoto wa kibumu.
Sawa, wajua ndo nakwambia, sikiza, mafanikio siku zote huja kwa anaye take risk, na biashara siku zote huwa ni 95% kufail.
Mm, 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 ndio,
Ushaona? Na biashara ikibuma huwa haujafail. Ushaona?
mm,
Failure ni mtu yoyote ambaye hajajaribu, lakini ukijaribu alafu ikashindikana, huku fail, ushasikia, hukuwa na enough resources zitakazo kugovern wewe kurun ile business yako.
mm. Eh,
Kwa hivyo ikibuma haimaanishi umefail.
nikuulize swali,
Ushaona, imaanisha huko na enough resources, for instance labda information ya kitu chochote unachokiwaza, lakini kufail ni ile kutofanya kabisa, na ambapo watu wengi hatufanyi kwa sababu tunaogopa gani, kitu gani kitabumu.
nikuulize swali. Eh, nikuulize swali. Sawa. Sasa wewe uko sasa ni bora kuinvest kwenye mtoto ama kuinvest kwenye biashara?
Si ni swali.
Biashara.
Kwa hivyo
Aja nasema biashara kwa sababu gani?
mtoto bora muache.
Aja nasema biashara kwa sababu gani?
Eh.
Tuchukule mfano hizi nchi za nje nje kama Tuchukue mfano ya Wahindi, tunaweza kuwataja Wahindi, ushaelewa?
Mm.
Wahindi ukiangalia wale the most successful businessmen huwa Wahindi. Kwa sababu gani?
Eh,
Wanaanzisha kampuni ambayo inafuata chain, family chain, ushaelewa?
mm, mm,
Wanamsomesha yule mtoto kama mfungua kampuni ya mabati, watamsomesha mtoto kumanage, alafu
mm.
Usome siku za mababa.
mtoto akishamaliza skuli kumanage, yani kufanya biashara, kuimanage hiyo biashara, anakuja huko anakuwa kama, ushaelewa.
Ndio.
Alafu huyo kijana akipata mke, akizaa mtoto wake pia humfundisha awe distributor.
Mm.
Huyo mtoto wake naye akiwa yafungua biashara nyingine. Sasa biashara inapanuka, ndio ukiona Wahindi sana sana wao ndio successful, maana biashara zao sikia ni Ali bin fulani sana, sijui huyu na nani sana.
Wengine wako wingi.
Sasa nakwambia biashara mzee, biashara poa mzee.
Sasa siona, sasa siona. Unajua hapo imekuja vipi? Hapo unajua imekuja na nini? Still bado wameinvest kwa watoto wao, kwa sababu kama ingekuwa hawakumfundisha yule mtoto ama hakumuelezea yule mtoto kuhusu kumanage biashara, akaweka mtu mwingine, kwa sababu biashara haizaraniwa na mtu yoyote. Lakini yeye aliona bora bora nimweke mwanangu.
Sasa hiyo biashara
Unajua hiyo pia ni investment ya ameweka mtoto wake kwamba huyu mtoto atakuja atakumbuka mimi ndo nilimweka hapa na atakuwa nipiga push pia in one way or another.
Ona kila mtu unajua sikiza, ona Costa, ona jema ni kama mimba yani halijifichi.
Mm,
Hata ukajitia usahau vipi, lakini lazima kuna siku utakumbuka, da, mtu fulani mimi alinifanyia wema. Ushaona, yani wema ni kama deni, yani hakuna mtu anayesahau kuwa yodaiwa, ndo wema ulivyo.
mm, mm, mm.
Ushanipata?
Ndio.
Na yule mtoto kumsomesha ni jukumu lako, biashara ni wajibu wako wewe mwenyewe kujiwajibisha, mimi nataka kufanya hivi, lakini mtoto kumsomesha ni jukumu lako.
Mm, mm,
Na pia tusisahau kwamba yani ile kwamba elimu ni lazima kwa watoto, ushaona, ni aina nyingine ya kujipumbaza akili, kwa sababu wengi tuliosoma hatufanyi vitu tulivyovisomea.
mm, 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 mhm,
Ushaona, laiti kungekuwa kuna yani na proper yani
mm, kweli kama patamu hapo education system kitu kama hiyo.
achana na mambo na education system, yani ingewako tumetengenezwa kuja kufanya kazi fulani sisi yani.
Mm, mm,
Ushaona, unajua hakuna kitu kizuri sana kama kuangalia talent kuliko education, kwa sababu talent inamwajiri mtu mwenye education.
mm, mm.
Ni ngumu sana kuna yani education kuajiri talent, ni talent inaajiri education.
Hivi hivi unajua kuna mitoto hata huwezi ukajua talent yao hata ikifikisha miaka mingapi. Hujui mtoto ana kitu gani.
Ngumu ngumu, lazima kuna kitu mtoto yapenda, lazima.
Kuna mtu yupo yupo tu amina. Kuna mtu yupo yupo yopenda labda kufanya.
Ah, nani ambao mjui
Kuna mtu apenda kufanya kitu lakini sio talent yake. Sawa.
Tu yuko
kama gani, kama gani
Sasa siwezi nikakutajia nani ati mtu fulani specific. Kuna mtu tu ukimwangalia utamuona.
kitu unachokipenda ndo talent. Talent ni kitu chochote ambacho unaweza kifanya passionately.
Mm.
Ushaona? Ukimwangalia Jozi, ushaona mfano kama mtu kama una kama atoje Mazola, ushaona huyo Omari anaweza kuwa gamer.
Mm.
Unaona sasa hivi ukiangalia kuna watu yani gamer gamer gamer, mtu yoyote yani kuna wale watu yani jamaa ukiangalia wako talented, watu wanacheza bana ma games ma PS, au utapata mtu anashinda sijui mpaka Ballon d'Or ya PS.
Gay man. Oh, gamer. Eh,
Ile ni talent ile mzee.
santa. Eh.
Kunapata yani kuna kiba mdogo chizi.
Sasa wewe utarajia hiyo mzazi anaweza kaiamini hiyo kwamba huyu jamaa gamer huyu akacheza
gema,
Usiona
mpaka
siona mambo yenyewe, siona mambo yenyewe
ndo nakwambia sasa,
sawa, lakini kumwaminishia mzazi kitu kama hicho afikia na hiyo ni rahisi.
kama rangi ya kanzu.
ndo nakwambiaje sasa, wajua watu wankuja pumbazwa ile kuamini kwamba elimu ndo ufunguo wa maisha, lakini mtu akishapata ile elimu, ule ufunguo yobaki nao maisha huku, maisha yako tofauti, kwa sababu mwanangu
Mm. Yangu ilipotea. Yangu ilipotea. Mambo yangu ilipotea.
Ana mifano kweli Uzubera ana mifano kweli.
huku asema hasa
Eh,
Naifikiria
sisi, ngoja
mambo ya maisha.
anyway, challenge. Unajua, lakini tukiangalia challenge zetu tulivyokuwa nazo tukiwa udogoni, ujanani yani. Kama mimi mwanangu, story yangu do mpaka hapa nilipofika, alhamdulillah.
Mm.
Mimi nilivyomaliza skuli,
Mm. Mm.
high school mwanangu, mimi nilisoma, ushaelewa, nikamaliza fresh, ushaelewa, nilisoma skuli
Mhm.
ngoja ngoja ngoja
moja,
Sawa.
ngoja, Omari Omari
nilisoma skuli moja, sita kuitaja hiyo.
Sawa.
Omari,
Ah,
Sawa, eh.
wewe usoma school ama group of schools?
ni kadhaa pia, ni kadhaa.
Ile ni ngoja ngoja, wana group of schools ni ile ambayo ina produce yani watu ambao wakitishwa wale group of schools.
Jamaa kuja skuli sita. Mwaka mmoja skuli sita.
Utasikia kama Aga Khan ni huko skuli. Alafu kuna hizi skuli zetu,
Mi nishasoma maskuli yale maana maana bwana.
Siku ya bana bado uko hapo.
Eh?
skuli moja na Joho.
Sasa aje sasa ungekwenda skuli usoma.
Nishasoma mpaka.